Neno moja la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La, khutba yetu ni kalima moja ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya Rabbal Alamin. Kalima wahida, neno moja tu litokalo kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallama mustawsiyan yatlubu alwasiyata min rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama allati yantafi'u biha wa ya'ishu biha. Alikuja sahaba mpaka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekuja kutafuta wasia kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasia ambao kwamba yahya biha, ataishi kwenye dunia na wasia huo, na wasia ambao kwamba yantafi'u biha, atapata manufaa kutokamana na wasia huo akiwa duniani na kesho akhera. Waridhallahi tabaraka wa taala. Amekuja kutaka wasia ambao kwamba utamnufaisha yeye apate radhi za Allah tabaraka wa taala, wasia jumla ambao kwamba utamnufaisha. Akamwambia, ya Rasulullah, ausini, nimekuja kwako nataka unipe wasia. Fala yaziduhu sallallahu alayhi wasallam an kalimatin wahida la taghdab. Mtume hakuzidisha zaidi ya neno moja katika wasia alompa. Alimwambia, wasia ninaokupa, la taghdab, wacha tabia ya hasira. Hadithi hii ni maarufu kwa watu wengi. Hata saa ingine mtu akiwa amepanda hasira, ampanda pressure, mtu mwambie mwenzake la taghdab, la taghdab, manake tuona neno dogo, wallahi ni maneno makubwa sana yalobeba maisha yetu sote, na tutakuja kuyaona mbele ya safari wakati ukuturuhusu inshallah. Mtume hakumzidishia zaidi ya neno moja, la taghdab. Ukitaka kuishi vizuri katika ulimwengu na ukitaka kunufaika na maneno yangu leo katika ulimwengu, na ukitaka radhi za Allah ulimwenguni na kesho akhera, la taghdab. Hili neno moja tu, wacha tabia ya hasira. Wanazuoni wasema lianna jamia almashakili walmasaibi, kwa sababu mishikili yote iliyoko ulimwenguni na misiba mingi iliyoko ulimwenguni na shiatun anil ghadab, yatokamana na hasira. Sisi tunaona neno dogo tu. Mishkili mingi tunaoipata katika ulimwengu na misiba mingi tunaoipata katika ulimwengu, ukiangalia asili yake yatokamana na hasira, kutokucontrol hasira zako. Na hii tabia ya hasira ni tabia Mwenyezi Mungu amemuumba nao kila mwanadamu. Wa kullu insanin khuliqa wa fihi ghadab, kila mwanadamu ameumbwa na tabia ya hasira. Kila mwanadamu ameumbwa na tabia ya hasira. Walakin almuslim yuqayyid ghadaba, Lakini Muislamu ameamrishwa na Bwana Mtume sallama akontroli hasira zake. Kila mmoja ana hasira, lakini sisi Waislamu tumeamrishwa na Mtume tuwe na tabia ya kukontroli hasira zetu ili tusije tukaingia katika maafa yanayotokamana na hasira. Wallahi, hasira mwisho wake ni maafa, na mwisho wake ni majuto, na mwisho wake ni tabu tu katika ulimwengu. Tapiga mifano miwili mitatu tufunge khutba yetu inshallah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfano wa kwanza wa kuonyesha hatari ya mtu ambaye kwamba ashindwa kukontroli hasira zake, na wasia mkubwa Mtume alompa sahaba na kutupa sisi ni neno moja la taghdab, na sisi twaliona neno moja, lakini angalia hatari. Mfano tu nakupa wa kijamii. Mimi hupenda sana khutba zangu ziwe ni khutba za kijamii ili tupate kufahamiana haraka. Hivi sasa tu wanazuoni wasema kam min wahidin ghadhiba fahadama baitahu. Hili litafahamika haraka. Ni wangapi katika sisi Waislamu kwenye hasira akashindwa kukontroli hasira zake akaivunja nyumba yake? Ni wengi? Ni kidogo? Ni wengi. Wangapi katika sisi ilikuja wakati hasira zikawa juu, mke uko juu, mume uko juu, wote wawili wakashindwa kukontroli hasira zao, wakaivunja nyumba yao. Ndugu zangu wema katika imani, wakaivunja nyumba ambayo kwamba imejengwa kwa muda na imejengwa kwa mali, imejengwa kwa hali, imejengwa na watu. Ulipeleka watu, ukenda ukaposa, kukaliwa chakula, ukapeleka watu, ukapeleka mahari, ukapeleka hiko, kukafanywa harusi, kukaliwa halua, kukaliwa wali, kukanywewa chai, kukafurahi, watu wakafurahi. Gharama ambazo kwamba umezifanya zote hizo na kutukusanya sisi, kututoa kwenye majumba yetu kuja kwenye harusi yako, na tukaata shughuli zetu kwa ajili yako wewe. Wallahi, mambo yote haya ikiwa ni mtu huwezi kukontroli hasira zako, wayaharibu kwa dakika 2-3 tu. Yote haya unayaharibu kwa dakika 2-3. Nini? Umekosana na mke wako, haya mwapandishana. Wewe ni mwanaume. Arrijalu qawwamuna ala nisa. Sisi tuambiwa sisi ndio wasimamizi wa wanaume. Mwanamume ukikosa kuvumilia hasira zako kwa mke wako, hujawa rajul, hujawa katika rijal wewe kabisa, hujawa ni katika rijal. Maana ya arrijalu qawwamuna ala nisa ni wewe mwanamume ujue kucontrol emotion za nani? Za mke wako. Tapiga mfano, umekosana na mke wako, kwenda kwenda wewe, pumbavu mpumbavu wewe, huna adabu huna adabu wewe, nitakuacha niache, nitakuacha niache, nitakuacha niache, nitakuacha niache, mmekuacha. Ama sivyo mambo yanavyokwenda, hasira. Mimi nakwambia mwanamke, nitakuacha wewe, niache. Mimi nitakuacha, niache. Mimi nakwambia wewe nitakuacha, niache, basi nishakuacha. Sasa angalia hatari ya wewe kushindwa kukontroli hasira zako, maafa yatakayotokea baada yake. Maafa haya, athari hii inakwenda kuathiri watoto. Sisi tunaona neno dogo hili, Mtume kumwambia ule sahaba, la taghdab, usiwe na tabia hasira. Umeitoa talaka, umemwacha mke wako, uko mbali na yeye, wallahi wanaoathirika ni watoto. Sasa watoto wanakosa hanana al-ubuwa, wanakosa mapenzi ya baba, Wanakosa pumzi za baba, wanakosa kuweko baba nyumbani kila wakati, wanakosa kutembea na baba yao kila wakati, wanakosa kusikia abisha baba huyo abisha kila wakati. Haitoshi, watoto wanaathirika mpaka akili zao, mpaka akili zao, kwa sababu baadhi ya mamama wanawatia mpaka chuki watoto, wamchukie baba yao, waichukie mpaka familia ya baba yao. Watoto wanaathirika mpaka akhlaqiyan, kitabia pia watoto wanaathirika. Baba hauko nyumbani, ikiwa walikuwa waswali sasa hawaswali, ikiwa walikuwa hawaangalii vipindi moving nini sasa wataangalia, ikiwa walikuwa hawana tabia ya marafiki sasa watakuwa nao, kwa sababu ya wewe baba kutokuweza kukontroli emotional zako, hasira zako kwa tabia 5, 6, 2 imesababisha mpaka watoto umewaathiri akili, umewaathiri maisha yao, umewaathiri busara zao, umewaathiri masomo yao. Watoto wangapi leo, mimi niko skuli, watoto wangapi leo utasikia pale imeletwa kesi, wafukuzwa, fulani afukuzwe, fulani afukuzwe, fulani afukuzwe, fulani afukuzwe. Ukichunguza mama ni single, baba alimwacha nani? Mama. Watoto wafukuzwa fees, wamekaa kama mayatima na baba yao kwa hai. Watoto wamefukuzwa skuli, atafutwa baba. Ukirudi watoto wakija kwa mama, mama awaambia mpigieni baba yenu. Subhanallah. Watoto wampigia baba, baba hashiki simu. Watoto watuma message kwa baba, sisi tumefukuzwa skuli baba, baba hajibu. Yote ni manini? Ni kutokuvumilia hasira zako kwa muda wa dakika 2-3 tu. Nitakuacha niache, nitakuacha niache, nitakuacha niache. Ukamwacha, hasara yake inakwenda kuathiri mpaka watoto. Watoto wanapotea, watoto wanakosa akhlaq, watoto wanakosa mwelekeo, watoto wanakosa kusoma, watoto wanaishi kitabu tabu na dhiki dhiki. Sababu ni wewe baba kukosa kuvumilia hasira zako, na wewe mama ukakosa kuvumilia hasira zako. Mfano wa pili, ndio Mtume ule sahaba alipokwenda kumwambia, ya Rasulullah, nataka wasia ambao kwamba antafiu biha fi dunyaya, nataka wasia utakaonisaidia hapa ulimwenguni na kesho nitapata radhi za Mungu. Mtume akamwambia neno moja tu, la taghdab, wacha tabia ya hasira. Mfano wa pili, kukimbilia wakati. Wanazuoni wasema kan min wahidin hadama al-alaqat allati budiya fi sanawat, ni watu wangapi ambao kwamba wameyavunja mafungamano yao walioyajenga kwa miaka, sababu ni hasira ya dakika 2-3. Waweza kuwa unafanya biashara na mwenzako, imepita miaka munaendelea na biashara zenu, mambo yenu munaendelea vizuri sana, itokee sababu tu ndogo tu kati yake na wewe, na mumeishi kwenye biashara yenu mwaelewana miaka ingia miaka toka, itokee sababu tu mmoja kidogo ateleze kumkosea mwenzake, ukose kuvumilia, mmoja akose kuvumilia, iwe ndio sababu ya mafungamano yenu kuyavunja kwa dakika 5 tu ya hasira. Mbona umefanya hivi, imekuwaje? Ni hivi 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 hivi. Basi bwana, kila mmoja angalie shughuli yake bwana, kila mmoja angalie kazi zake bwana. Njoo tukae bwana, tufanye mahesabu bwana. Haya bwana, tufanye mahesabu. Haya, pressure ziko juu, hasira ziko juu. Haya bwana, tufanye mahesabu. Njoo bwana. Tena hapo kuanze mahesabu na calculation, shetani ucheka tu. Calculation pa pa pa. Haya, chukua yako, chukua yangu. Kila mmoja angalie shughuli yake. Yamevunjwa mafungamano mliokuwa nao miaka kwa sababu ya kutokuvumilia hasira ya dakika 5. Ndio Mtume akamwambia huyu sahaba, ukitaka kuishi vizuri katika ulimwengu na ukitaka kuishi maisha ya ustaarabu katika ulimwengu, la taghdab, wacha tabia ya presha za haraka haraka. Mfano wa mwisho, wanazuoni wanasema kam min wahidi i'tada wa dhalama inda alghadab, ni watu wangapi wamefanya uadui na wamedhulumu watu wakati wa hasira? Watu wangapi wamefanya uadui na wamedhulumu watu wakati wa hasira? Tena hasa mabosi. Pengine uletewe habari tu ya kwamba mmoja katika wafanyikazi wako amefanya kitu kadhaa. Haya, upande wewe uwe mkali bila ya kutaka kujua, bila ya kuikumbuka aya inayosema in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Umekuja kuambiwa bwana fulani mmoja katika wafanyikazi wako amefanya jambo kadhaa, wewe bila ya kutaka kuchunguza, presha zikapanda, hasira zikawa juu, pengine ukampiga, pengine ukaita na watu wampige, pengine ukamtukana, pengine ukatokwa na maneno ya ufidhuli na maneno ya kufru na maneno ya sofa. Baada dhalika ukamwambia bwana, na wewe mimi bwana nishakufuta kazi, nishakufuta kazi. Kwa hasira, mfanyikazi pengine mmekaa naye miaka, mafungamano yenu yakaja yakavunjwa kwa dakika 5 kwa sababu ya pressure tu, memfuta kazi. Lakini angalia athari utakaoileta baada ya kumfuta kazi. Pengine ulimfuta kazi ni mtu ana mke, pengine ulimfuta kazi ana mke, ana watoto, watoto wasoma, watoto ni wagonjwa, pengine babake na mamake wako hai, awa ndiye anayewaangalia, pengine ana watu kidogo, yeye ndiye anawasaidia. Umeathiri watu wangapi wewe kwa kutokuvumilia yako, kwa kutokuvumilia hasira zako kwa dakika 5? Umeathiri mtu, umeathiri watoto, umeathiri mke, umeathiri mama, umeathiri baba, umeathiri familia nzima, na umejiathiri mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu umemdhulumu. Pengine ikija ikiangaliwa, wewe ndiye ulifanya makosa, ulichukua uamuzi wakati wa hasira. Habaib, suala la la taghdab tusilichukulie ni la taghdab, sikasirike. Ni kwamba maneno ya Mtume, neno moja lina maana nyingi sana. Ndio tukaambiwa Sayyidina Rasulullah sallama ni jawamiul kalim, maneno yake neno moja linakusanya mambo mengi sana. Angalia hatari ya hasira. Naweza tukakosana na mwenzako tu, toka nje pale mmekosana, pengine amekukanyaga tu kwa bahati mbaya, toka kwenye vikumbo vikumbo akakukanyaga, akikukanyaga ukamsukuma, ukimsukuma akaanguka, pengine naye hakuweza kuvumilia, akianguka naye akainuka na wewe. Haya, ngumi ngumi, mumpigana, pengine umempiga, umemuumiza. Angalia hatari ya hasira. Ende akachukua P3, ende akupeleke polisi. Kwa bahati mbaya uhukumiwe kufungwa. Kutokuvumilia kwako hasira, umejiathiri wewe, umeathiri watoto wako, umeathiri mke wako, umeathiri ndugu zako, kwa sababu ya kutovumilia hasira kwa dakika 5. Au umpige afe, pengine umpige mwenzako ghafla, ukimpiga amekufa. Subhanallah. Kwa kukosa kuvumilia hasira zako za dakika 5, umempiga mwenzako kwa bahati mbaya amekufa. Wewe angalia athari yake. Umemwacha mwanamke wa watu akiwa mjane, imekuwa ni sababu ya wewe watoto kuwa mayatima, Imekuwa ni sababu ya wewe watoto kudhalilika, imekuwa ni sababu na wewe pia kufungwa, imekuwa ni sababu na watoto wako pia wewe kudhalilika, utafungwa. Ukifungwa watoto wako ni tabu, kusoma kwao, kuishi kwao, kutembea kwao, kulala kwao, kwenda hospitali kwao. Sababu la taghdab, ulishindwa kuvumilia hasira ya dakika mbili tatu. Ndio Mtume huyu sahaba alipokuja akamwambia, ikiwa wataka wasia utakaokusaidia ukiwa kwenye ulimwengu na kesho akhira ukapata radhi za Mungu, la taghdab, wacha tabia ya hasira. Muislamu anatakiwa wakati hasira zimekuja, hasira, wanazuoni wasema shetani hupenda sana kumuona mwanadamu kwenye hasira, na shetani akimuona mwanadamu kwenye hasira, shekhe, yatalaabu bihi kama yatalaabu sibyani bilqurra. Wanazuoni wasema shetani akimuona mwanadamu kwenye hasira hucheza na yeye kama namna watoto wadogo wanavyocheza na boli, wanavyocheza football. Shetani pige piga, ua ua, tukana tukana, mshenzi mshenzi, huna adabu huna adabu. Shetani yuwacheka yuwacheka. Ukisha kulifanya labaya, ukisha kuleta athari, kamathali shaitan idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin. Muislamu anatakiwa wakati unapopata jambo ambalo kwamba litasababisha hasara ya hasira yako, uchukue hatua ya mambo ambayo kwamba yatasababisha kuteremsha hasira zako. Na haya mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametufundisha wakati mtu ikiwa hasira zimekuwa juu, ahakikishe kuna mambo fulani ameyafanya ili presha zake ziteremke, ili asilete hatari katika maisha yake. Inshallah, haya ya kuzima hasira wakati wa hasira ni khutba itakaokuja ya mwisho wa mwezi, siku ambayo kwamba nitarudi kwenye mimbari hii. Itakuwa khutba yetu ni kwamba ni mambo gani ambayo kwamba ukiwa na hasira hakikisha umeyakimbilia mambo hayo haraka, ili usilete hatari katika hasira zako. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'il mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.